Stand to your feet, madam. Stand up.
Simama tafadhali dada.
You didn't make a mistake of marrying that tall man called Frank.
Hukufanya makosa kuolewa na mume wako.
Hear me in the realm of the spirit.
Msikilize katika ulimwengu wa roho.
Please listen to me. I have not talked to anybody.
Tumsikilize baba.
When you pick him for, what did I tell you? You are the one. Did I tell you I'm preaching? When did I tell you I'm preaching? Yesterday. It's yesterday evening I told you. I told him that I want to sit down. I will not preach. I will tell him that if God tells me to minister, then I will. So from the airport, I told him, you are preaching. You are doing your work. Hear me.
Tumsikilize baba.
There is a rope.
Kuna kamba.
There is a rope
Kuna kamba.
that is tying you. That is Frank's wife at that top protocol. Where is he? I'm seeing a rope.
Anaona kamba.
A rope.
Kamba, ile kamba nzito.
And that rope.
Na hiyo kamba,
There is a rope, and that rope is for separation.
kamba na hiyo kamba ni kwa ajili ya kuachanisha.
Because I wanted to preach, but the Lord said, Richmond, take your time.
Alitaka kuomba. Bwana akamwambia, chukua muda wako.
So when I saw in the spirit, I saw Frank, and I saw that rope pulling Frank.
Alipoangalia kwenye ulimwengu wa roho, akaona amemwona kaka Frank. Akaona hiyo kamba ikimvuta kaka Frank.
And you are thinking that you are getting fed up.
Na wewe unaona kama vile unataka kuchoka.
And the angel of God said, it is not a mistake that I connected the two of you together.
Na malaika wa Bwana anasema sio makosa kwamba aliwaunganisha nyinyi pamoja, sio kosa, sio bahati mbaya.
Hear me. I hear the angel of God telling me in my left ear, Richmond. He said, what I'm hearing, he said, there is something about that man, but be patient with him.
Kuna kitu tafadhali anakuomba umvumilie.
Stand up. You, God will use one of the children. I saw they published newspaper, student who excel examination, and I saw one of your child.
Anaona,
The name was published, and it was all over the news in Tanzania.
amena, anaona jina.
Oh, revival power. Is that the way you celebrate?
Je, ndivyo tunavyowashangilia watumishi wa Mungu?
Unaweza, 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 Mwokozi. Unaweza, Mwokozi. Unaweza, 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 Mwokozi. Unaweza, Mwokozi. Unaweza, unaweza. Unaweza, Mwokozi. Unaweza, Mwokozi. Unaweza. Unaweza, Unaweza, Mwokozi. Unaweza, Mwokozi. Is that Honorable Kingu? Is that honorable? Is that honorable? Honorable, please come. Man of God, as I'm singing this song, the Lord took you to parliament. Do you know what it's called? Like, is it all this whip? R-R-H-I-P C-L-E-R-K. Whip, clerk. Leadership of the parliament. Listen to me. Listen to me. In the next dispensation, there will be a change. There will be a change in the parliament. And I am seeing God bringing you into the higher hierarchy of Tanzania. You will not be a floor member. That's why you will not be a floor member.
Amena.
Can I hear amen?
Tumshangilie Mungu kwa ajili ya kaka yetu.
There is a spirit
Kuna roho
that makes husbands and wives to fight.
inayofanya mume na mke kugombana.
Unaweza, Mungu unaweza, Yekozi unaweza, Jesus, Jesus. Unaweza. Tunakaa.
Tuketi.
Let me sing it alone. Unaweza, unaweza, yeah, unaweza, hey, Mwokozi, hey, unaweza wewe. Hear me. Nahum 1:9, affliction will not rise the second time. We pray what they did to the ex-president, they will not do to the present president.
Amina. Amen. Amina.
I'm speaking the prophetic mystery.
Anaongea katika lugha ya kinabii.
How many of you remember?
Wangapi wanakumbuka?
Before that death, how many of you remember at the beach, the prophecy that came?
Wangapi wanakumbuka ule unabii uliokuja?
That we Tanzanians have to pray so that Magufuli will not die on the sea. How many of you were there in the service? How many of you were?
Wangapi tulikuwepo kwenye ibada?
I am seeing there is what we call cabal.
Anaona kabal.
We pray. Rise up. Let's pray for the president. Say, Lord, have mercy.
Sema Bwana muonyeshe rehema.
Please, please, please. I don't like you have to be. Let me hear you. Rise up, rise up. Say, Father, have mercy.
Sema Baba, muonyeshe rehema, rehema zako juu ya rais wetu, juu ya rais wa mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatakufa.
Have mercy upon the president of the Republic of Tanzania. She shall not die. Pray, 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 pray.
Baba, tunaomba, tunamleta mama yetu, rais wetu mpendwa mbele zako Jehova. Tunamwombea Mungu ulinzi wako, tunamwombea Baba ukamzingire na moto wa Roho Mtakatifu. Tunaomba Baba Roho wako Mtakatifu akawe juu yake, tunamwombea maisha marefu.
Stand up again. This year there shall be no loss.
Amina.
Tafadhali, mimi natangaza wewe nasema mimi kubwa. This year sitakufa.
Amen.
Listen to me. Your mouth was given to God, to you by God, to worship Him, to say amen. When you come, amen, don't be active.
Midomo yetu tafadhali, tunajua baba yuko ndani ya nyumba, tuwe active.
Pray for your father.
Tumuombee baba yetu.
Pray for your father.
Tumuombee baba yetu.
Because in the spirit realm, I'm seeing your mother going, running, running, running.
Katika ulimwengu wa roho anaona mamako akikimbia.
Your mother running very fast with longevity.
Kikimbia sana. Na maisha marefu sana.
It's like we're going on mazoezi. Your father and your mother.
Kama wanaenda kukimbia baba yako na mamako.
But your mother was running faster.
Lakini mama yako alikuwa anakimbia haraka.
But your daddy was weak.
Lakini baba yako na alikuwa kama amechoka.
And your daddy was retiring. So when I saw that prophetic drama,
Alipoona hiyo drama ya kinabii,
now here God is saying, Richmond, this much, Pastor, he said, I will use you. I will use you mightily like in Richmond at a time.
Bwana anasema
You watch. This month of March. Ah, somebody say, ah, yeah, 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 yeah.
ya.
So I saw.
Amen.
So God is saying, like I tell your mother has a very long life.
Mamako ana maisha marefu sana.
But you have to pray for your father.
Inabidi umuombee baba.
Because in your father's family,
Katika familia ya babako
4, 5 years, 6 years, they attack longevity.
miaka 5 6
So you need to pray.
wanapinga ile maisha marefu, inabidi uombe.
There is something about your father's family, your father, like a pillar, like a pillar in the family.
Kuna kitu kuhusiana na familia ya babako kama nguzo ya familia.
So anybody that wants to reign like a breadwinner in the family of your father, they kill the person or either they amputate the person's life.
Yule mtu ambaye anakuwa anasimama kama msaada kwenye familia, wanakuwa wanataka kumuondoa au kumdhoofisha.
But we pray, may the Lord reverse and give your father long life.
Tunamwombea Mungu ageuze. Amina. Amina.
The same with your mother.
Amen.
Your mother will not bury your father.
Amen.
You shall not bury your father.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina tatu.
Amen. Amen. Amen.
Look at your neighbor. Say, neighbor, you shall not die.
Mwambie jirani, hautakufa, hautakufa, hautakufa.
Sitakufa. Hautakufa, hautakufa. Prophesy to tatu, tatu, tatu.
Ambia watu watatu, hautakufa.
Tatu.
Hallelujah.
Waambie watu watatu kwamba hautakufa.
Tafadhali tunakaa.
Tuketi tafadhali.
Kalabata kata kata kata.
Amina.
There is a cabal.
Kuna kabaa
What they did to the ex-president,
walichofanya kwa rais aliyepita hawatafanya.
they will not do. I'm hearing the Lord is saying, Tanzanians, be patient with this woman, because there is a grace on the ex-president,
Anasikia Bwana anasema Tanzania tuwe tumvumilie, kwa sababu kuna neema
and that grace is upon that woman.
ambayo ilikuwa kwa rais aliyepita ambayo iko juu ya mama.
But the reason why things are happening is that she's being undermined and being sabotaged.
Watu wanamuona kama hawezi, hana uwezo, lakini Bwana anasema Watanzania tumvumilie mama.
But the Lord is saying, Tanzanians, be patient with this woman, because that thing that I wanted to use the ex-president to do,
Ambacho alikuwa anataka kumtumia yule aliyepita kufanya, atamtumia mama kufanya.
I will use this woman to do. But the cabal, the cabals, the cabals, the cabals, the cabals, what they did
Anaona hiyo kabaa, anaona hiyo kabaa, kabaa, kabaa walichofanya. Amina,
in Jesus' name.
amen.
Sir, remove your two shoes for me.
Tafadhali naomba mvue viatu vyako.
Unaweza e Moko. Listen to me, my daughter. God bless you.
Tafadhali msikie,
Pray concerning your temper, your heart. Touch your chest. Touch it 3 times.
gusa moyo wako, ombea.
I pray concerning your temper. You're a very nice woman. You are great, but you have to deal.
Wewe ni mtu mwema sana,
Listen to me first. You have to deal with your temper, right? Deal with your temper. That man, thank God when I came, I've not talked to anybody. And Pastor knows. That is why every word that comes, please take it seriously. It's a very, be patient with him.
mvumilie tafadhali, mvumilie,
Be patient with him. He's that kind of person. You know me like Richmond. Me, you know me, I'm Buga. I will tell you my mind and I'll be free. That is how I am. But there are people who are very, they are not like that. They nest a lot of things, and that is what a lot of things is in the mind and the heart of your husband. Like me, Richmond, I'll just pour my heart to you. That is all. But people think that I attack. But that is how I am. I just tell you. So be very, very careful.
kwa makini
But deal with your temper. Touch your chest like that.
tafadhali, gusa moyo wako, gusa kifua, fumba macho.
Deal with your temper. Close your eyes. Labataka takata. Listen to me. Have you ever dreamed? Look at me. Have you ever dreamed? Remove the glass. The angel. Have you ever dreamed and you have seen something like a cat in the dream before?
Je,
Past or now?
umeshaikuota unaona paka?
I come against that spirit. Close your eyes.
Fumba macho.
A new heart. It's a year of new things.
Amina.
Stand behind. 1, 2.
Amen.
A new heart.
Amina.
A new heart.
Amen.
A new heart.
Amen.
A new heart.
Amina.
When we walk with the Lord in the light of His word, what a glory. Na, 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 na. Sir, yeah, anointing oil.
Juu. Don't stop the tempo. Hey, yeah, hey, yeah. Funga macho. Mikono juu. There are three golden stars. Gold, gold, gold.
Kuna nyota tatu za dhahabu.
A star in the form of a gold.
Nyota ambayo iko katika mfumo wa
Yes, and a star on your forehead.
kwenye paji la uso.
Golden stars.
Nyota za dhahabu.
There are three people over here.
Watu watatu hapa.
Funga macho. There are three people over here.
Watu watatu hapa.
Your star like a gold manifesting.
Nyota yako kama dhahabu. Hivi nyota yako dhahabu.
Your star like a gold. Your star like a gold.
Nyota yako dhahabu.
Your star like a gold.
Nyota yako dhahabu.
Mikono juu.
Tunyanyue mikono.
Usher center inside over there.
Tuingie ndani.
Yes, remaining two of them like a gold.
Kama inashuka juu.
Your star is falling on you. They cannot stand on their feet.
Hauwezi kusimama.
Yes, a star. Funga macho. Funga macho.
Kwa macho yako.
A star, a golden star.
Nyota ile ya dhahabu.
A golden star.
Nyota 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 ya dhahabu.
It's falling on you.
Shuka.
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 Manifest. Your season of manifestation.
Moto.
Season of manifestation.
Moto wa Mungu.
That devil
Huyo
cannot, that demon cannot cover your star.
haiwezi kuziba achilie.
Listen, come on. That demon cannot cover your star.
Huyo pepo haiwezi kuziba
That devil, listen, achia.
achilie.
Listen, listen.
Nena.
That darkness, uchawi, that want to cover your star. Come on, achia.
Nataka kufunika nyota.
Come on, achia, achia sasa hivi. Come on.
Amina.
Achia, toka, toka, toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu na moto. Toka. Toka, toka, toka. Release, release, release. Lay your hands now. Every darkness out.
Toka, toka kila giza, toka. Toka, mwachilie. Mwachilie.
Look at me, young girl.
Mwangalie.
What are you doing here in Africa?
Unafanya nini Afrika?
You think you just went for visit?
Unafikiria ulienda kutembea?
In the realm of the spirit, when I watch her, the angel of God took me back to America.
Katika ulimwengu wa roho, anapomwangalia dada, malaika wa Bwana amempeleka tena Amerika.
And he said, Richmond, her destiny is not here.
Anasema hatima yake sio hapa, anaenda tena atakaa kule.
That is she going back to America. And she shall stay in America.
Amina.
Yeah, let me anoint her. Hey, yeah. This is serious. When I saw this lady, there is one member, the angel of God took me to the The beach, when we were at the beach side, there is a black lady. There's a black lady. I think that black lady is close to you. When I got here, I wanted to lay hands on. I saw that black lady and I saw a bird. The face of that lady, black, what is that name? He used to have a brother. Is that the sister? That black, I saw fat. I saw the face of that lady change to a big bird.
Aliona sura ya yule dada imebadilika, imekuwa ndege mkubwa.
If that lady jokes, the family people will deal.
Akicheza na maisha. Wale watu wa familia watamshughulikia.
I don't know whether that lady, if she's going to the village, they pass through down Morogoro side and they branch. Do you know where she's coming from?
Je, unajua anatoka wapi?
What is that the sister? Do you know that black girl, fat girl? And he has even one brother, one guy used to come.
Yes.
That is where's that lady? I need that lady much. I need that lady. That lady. I need that much. I need that much. I didn't like that lady. I need that lady. Break every demonic face on that woman. I use yourself loose, loose, loose.
Amina. Amen. Amen.
There is an old woman, the face like a bird.
Kuna mwanamke ambayo nchi.
Is she the senior? The senior. Who is the senior? I need that black one. Can you clap for Jesus? Give me the oil.
Tumpigie Yesu.
Be seated. Be seated. Be seated.
Tuketi tafadhali.
Now hear me. When I went to West Africa, places I went, they said, Richmond, we see the new level, Togo.
Tuketi. Alipokwenda Afrika Magharibi, alipokwenda Togo, sehemu zote alizokwenda, Ijumaa hii kitu kitatokea.
All the places I went. This Friday, something will happen. Ask permission from your office.
Omba ruhusa ofisini kwako.
There is a book. This year, a lot of members, you will have money.
Watu wengi tutakuwa na hela. Amina.
I'm seeing a box. A lot of members will have money.
Amina.
Pray for them.
Watu wengi tutakuwa na pesa mwaka huu. Tuseme amina.
Sema amina kubwa.
Amen.
Zipporah, come. Minister, come. Hey, go down on it. Hey, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Anointing for promotion. I declare that child of yours, that is a superstar.
Amen.
Where is the one that normally goes to the Sunday school? There is a star, there is stars, and there are superstars. For there is one star of the sun, another star of the world, of the moon, and they differ. They differ. All children, our star are not the same. Our star, like this one, her manifestation of a star is not in Africa. Even as she's staying, you are wasting her time. I command you, you go back to America. You go back to America and fulfill your destiny. Because even this one, there is a great white American will see her, and the American will love her so much because there's so much wisdom in her. She will compete. She will compete with black Americans and white, and she will excel. Oh, and I see the angel of God brought the American flag, and the American flag surrounded you.
Amen. Amen.
You will excel.
Amina.
You will excel.
Amen.
You will excel. Amen.
Amina.
Parents should not wait. She gets what they know. She has to start from now and grow.
Amen.
And you'll be great.
Amen.
And you will say amen.
Amina.
Say amen. Go. Go to America.
Amen.
One of your child is superstar. Your investment on your children.
Mmoja mtoto ule uwekezaji wako kwa watoto.
Don't only be discouraged because of Joshua.
Usikate tamaa kwa sababu
Your investment will not be in vain.
hautakatishwa.
Because even in that, you see, listen to me, you have to know the strength. You see, Joshua may not go far academically, but I'm seeing a turnaround. A turnaround. Most of her prayer she prays for the children.
Anacheza zaidi, maombi yake zaidi ni kwa watoto.
There will be a turnaround in the life of Joshua.
Kutakuwa kuna mabadiliko kwenye maisha ya Joshua.
It may not be academically, but she will get a job.
Inaweza isiwe kwenye elimu,
She will be trained, and she will excel.
lakini atapata mafunzo na atafanikiwa.
He will excel. But academically, Apart from Joshua, all of them will be academician.
Lakini Kwenye elimu. Ukiachana na Yesu, wote watoto wako wote watafanikiwa kwenye elimu.
But there is a professorship anointing on one of them.
Amina.
I see publishment like national exams.
Anaona tangazo. Tangazo la
And I saw one of your child.
ya kitaifa, anaona mmoja wa watoto wako.
Yes, and everybody.
Na kila mmoja na utatukuzwa.
And you shall be glorified. And your investment.
Na ile uwekezaji wako.
People have ridiculed you enough.
Watu wamekuwa sana.
But the season of shame is over.
Amen.
It's over.
Amen.
It's over.
Amen.
It's over.
Amen.
It's over. As I was singing, the angel of God opened my eyes.
Alipokuwa anaimba, malaika Bwana akafungua macho yake.
I saw the baby shook the body.
Ameona mtoto akitikisika mwili tulikuwa pale.
As we were there. Did you hear? Huh? Huh?
Anasema ni kweli.
Revival. Can you clap for
Tumpigie Yesu makofi.
Tunachoka. So, sir.
Hivyo
So the baby was watching me.
huyo mtoto alikuwa anamwangalia
And I said, the angel of God said, Lord, you are calling. He said, that baby will be a gifted.
huyo mtoto.
He said, now as I'm talking, he said, I have taken the microphone from your hand to this baby in the womb. And that baby will be a baby and a child with microphone.
Amen. Amen.
Hey! She'll be singing like Zikomo Baba, Zikomo Yesu, Zikomo Atate, Zikomo Yesu, Zikomo Baba, Zikomo Yesu, Zikomo Atate, Zikomo, Zikomo, Zikomo Baba, Zikomo Yesu, Zikomo Atate, Zikomo, Zikomo, Zikomo Baba, Zikomo, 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 Zikomo Baba, Zikomo Yesu, Zikomo Atate, Zikomo, Zikomo, That is why I said, Zikomo, Zikomo, Zikomo Atate, Zikomo.
Naimba.
1, 2, 3, 4. Zikomo, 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 Atate, Zikomo. Zikomo. Somebody scream! Amen. This is what is going to happen. Happen, interpret. This is what is going to happen.
Kitu kitakachoenda kutokea Ijumaa hii, Ijumaa hii, Ijumaa hii
This Friday. This Friday. Sangapi mchunga? Sangapi? Sangapi?
Saa 12.
Saa 12. This Friday.
Saa 12 jioni tafadhali.
Invite all your friends.
Tualike marafiki zetu.
This Friday.
Ijumaa hii.
This Friday.
Ijumaa hii.
Have you anointed? Baby. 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 You are gifted though.
Amen.
Baby. You are gifted. You are anointed.
Amen.
You be a great singer.
Amen. Amen.
You be a great preacher. You will be a great worshiper.
Amen. Amen.
Jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is well with you.
Amen.
It is well with you.
Amen.
It is well with you.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
One, who is the third and the fourth one? They are four, right? They are four. Who is the third and the fourth one? Are they here? The third one, please be seated. The third one.
Tuketi tafadhali.
Oh, Rabatakasota.
Watatu na wanne.
Grace, grace, grace on you, grace on you. Jesus' name. Amen. Time for the word. I hear the angel of God say, Richmond, time for the word. I hear all I'm hearing about you. It's your season. It's your season. It's your season.
Amen.
Do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new in my life. Something new in my life. Something new.
I cannot hear you. Kubwa sauti. Usilo Baba niweza. Everywhere be quiet, everybody. Don't clap.
Kila awe kimya, kuwe kimya tafadhali.
Funga macho. Be quiet. There is somebody the Lord is taking away the burden.
Kuna mtu Mungu anaondoa mzigo.
Close your eyes. Be sensitive.
Fumba macho, kuwa katika uwepo wa Roho.
Be sensitive.
Kwa katika uwepo wa Roho.
The Lord is taking away the burden.
Mungu anaondoa mzigo.
The Lord is taking away the matatizo.
Mungu anaondoa hayo matatizo.
The Lord is taking away.
Mungu anayaondoa.
There is an angel on your side.
Kuna malaika upande wako.
There is an angel on your side.
Kuna malaika upande wako.
And he's taking away the load. He's taking away the load.
Anaondoa mzigo.
Right now.
Anaondoa mzigo. Sasa hivi.
He's taking away the load. He's taking away the load.
Toa mzigo. Anaondoa mzigo.
The load is taken away from your life.
Mzigo. Anaondolewa sasa hivi kutoka kwenye maisha yako.
Be seated.
Tuketi.
Also, for to woman or John, Sangapi sasa hivi? Palita talai talata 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 tala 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 batala tala batala basata linkatosa family issues you are loose. Salima toka tala buta tala buta tala bita tala sita pora shanda kalita lusa talaka osele alabro Italia pei valito valito valaka valito vatali vatali vatali. Hey, family problem be terminated from your life. Vatali vatala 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 vatala. Ijumaa vatala, simama, vatala, lehas, vatala, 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 out, toka. Piga makofi, piga makofi. Vatala, vatala, simama tena, vatala. Hey, piga makofi, come on. Angalia, angalia, come on. Vatala, piga makofi. Vatala, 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 vatala. Ijumaa wote urafiki familia yangu.
Ijumaa wote tuje kanisani.
Tell all the new members here,
Wote ambao ni wapya.
the Spirit of God is on this church.
Roho wa Bwana yuko kwenye kanisa hili.
The Spirit of God is upon
Roho wa Bwana yuko juu ya baba.
It's upon the pastor, all the ministers, Mama, all the Spirit of God.
Yuko juu ya mchungaji. Watajuu ya wa ministers wote. Roho wa Bwana.
Alakata, labata, labata. Friday, God will do something.
Ijumaa Mungu atafanya kitu.
Remind me, sir, Friday.
Kumbushe.
I'll come to you. You be seated.
Keti tafadhali.
When I was praying for you,
Alipokuwa anakuombea, aliona
I saw your sister.
dada yako.
And when the angel of God showed me your sister,
Bwana alivyomuonyesha kuhusiana na dada yako,
your sister was saying, Papa, I'm sorry.
dada yako alikuwa anasema, Baba samahani.
So when you were going, the angel of God, the angel of God said, Richmond, call back.
Ulipokuwa unaenda, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana akamwambia muite tena.
You know, I told you something.
Najua nilikwambia kitu baada ya ndoa.
After the marriage, you remember what Evans did. I told them
Aliwaambia
that that marriage will not stand.
hiyo ndoa haitadumu.
Yes. Everybody listen to me.
Tumsikilize huyu.
Everybody listen to me.
Tumsikilize.
That is why you must not offend your parents,
Ndio maana inabidi usiwakwaze wazazi wako.
biological parents and spiritual parents, because anywhere they release
Wazazi wako wa kiroho na wazazi wako wa kiroho. Neno lolote watakaloachilia
what they did after being blessed, they did not inform in their marriage.
walichokifanya,
Today I want to tell you, yes, go and tell them.
tafadhali nikawaambie.
I told them
Aliwaambia
that your sister may have all the money in the world, but they cannot enjoy marriage.
anaweza kawa na hela zote duniani,
They never told me after, Honorable, be the blessing to them, chairman. They never told me marriage.
hawakumwambia kuhusiana na ndoa, hawakumwalika.
They didn't give me invitation. You remember? And I said, these people, if the marriage stands, then God has not brought me to Tanzania.
Akasema wao watu
Even if they come together 10 times, that marriage will not stand. You know what is happening? Do you know? You don't know. Do you know? But the angel, when you go, as you are sitting here, tell your sister that I forgive her today.
kwa umeketi kwa wakati unaenda, mwambie dada yako nimemsamehe, amemsamehe leo.
Why are you not clapping today?
Kwa nini hatupigi?
Well, tell them it's why are you not clapping today?
Kwa nini hatupigi makofi leo?
The
Malaika
angel showed, he said, call her back and pray for the sister.
mwambie mwite, muombe dadako.
I've forgotten the sister. Is it Fortunata? Fortunata, kneel down.
Tafadhali piga magoti.
I use you as a point of contact.
Anakutumia wewe kwa ajili ya leo.
Today, 19th, right? Tarehe 19
Yes, tarehe 19.
mwezi wa 2 mwaka 2023. Fortunata, you are released.
Amen.
I cannot hear amen.
Amina.
Can I hear amen here?
Amen.
I forgive you.
Amen.
I forgive Evans.
Amen.
Can you clap for Jesus?
Tumpigie Yesu makofi tafadhali.
Look at me.
Mwangalie.
I'm in this country this month. Mwezi huu kumi na mwezi, I've traveled, I'm even forgotten Nasahau Kiswahili. I'm learning Chichewa, so I'm learning Malawi language. So mwezi wa tatu, yes. Huh? Tell, where is your sister? She works in Dodoma. I think I'll be. Do you know this God is wonderful? Please stand up. Honorable, yes, stand up. Do you know that I wanted to tell you, know how Dodoma to go? That I would tell her that when I come, I need to anoint you in Dodoma and your family. So I was surprised that I saw. I wanted to tell you, send you a message and tell you that I will come to Dodoma and anoint you in the capital city. So I was surprised I saw you here. Maybe I may come to whatever. Evans is in town. Tell Evans to see me. Yes, I'm in this country this month and March. She should find a way, the two of them, to see me. Touch 2, 1, 2. Do they have children now? Be seated. Tell Evans or your sister to see me. Clap for Jesus.
Mwambie aje awaone, waje wamuone.
Can you clap for Jesus?
Tumpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Tumpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Tumpigie Yesu makofi.
Oh, please be seated. Bring the oil for me, sir. So go and stand and lift that up. Go and stand. That my son, Patrick Samari, I just saw him again, was crying for mercy. He said, Papa, pray for me. Pray for me. Pray for me. Everybody, stretch your hands on that oil.
Nyoshe mikono kwenye haya mafuta.
I pray mercy.
Tunaomba rehema.
I pray mercy.
Rehema.
Say my man, I pray for mercy.
Amen.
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 Patrick Simari, I pray for mercy.
Amen.
Where you have sinned, mercy. Where you have gone wrong, mercy.
Amen.
In the name of Jesus. In your workplace, mercy.
Amen.
Where you wrong me in my ministry, mercy.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Drop, pour some over there. I declare the land of Tanzania. You see what is going to happen. The land of Tanzania. Release Patrick Simari.
Amen.
Release Pauline.
Amen.
Release them now.
Amen.
Release them now.
Amen.
Port Authority, NPA, release them now.
Amen.
Tanzania Port Authority, release them now.
Amen.
Every court matter, release them now.
Amen.
Release Patrick Samari now.
Amen.
Family power from Tanga, release from Moshi. Release, pour the oil, pour the oil, pour more. Release. Clap for Jesus.
Tumpigie Yesu makofi.
You will see what is going to happen.
Utakwenda kutokea.
Listen to me. You have not seen anything yet. Where do you work now?
Unafanya wapi sasa hivi? CRA.
Okay. You see that box?
Unaona yule bosi?
That box, I came, I saw money was flowing.
Boksi aliloona aliona pesa.
People here will flow.
Pesa madam.
Now, this is what I heard, not for everybody here.
Alichosikia ni kwako.
In the month of March, you will take a heavy sacrifice.
Mwezi wa 3 utachukua dhabihu kubwa
And you come to this altar.
na utakuja kwenye hii madhabahu.
You get a small olive oil.
Utachukua mafuta madogo yale ya mzeituni.
I'll pour all the oil on you.
Atakumwagia hayo mafuta yote.
You will not change that your garment. You will sleep with it till the next day.
Hautabadilisha hilo vazi lako. Utalala nalo mpaka kesho yake.
You will see what will happen.
Utaona nini kitatokea. Amina.
That is what I heard.
Ndicho alichosikia.
Can you clap for Jesus?
Tumpigie Yesu makofi.
I didn't hear for anybody. I heard it for you.
Amesikia kwa ajili yako.
Get a sacrifice.
Chukua dhabihu.
And Lord, God will take you higher.
Amina. Amen.
God will take you. Discouraged. Big money is coming.
Usikatishwe tamaa. Hela kubwa inakuja.
But God is waiting for your marriage.
Lakini Mungu anasubiri kwa ajili ya ndoa yako.
Because the woman I'm seeing is also very industrious. She has luck, luck,
Huyo mwanamke anamuona ana bahati.
luck, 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 luck. Can you sing that song for me? Unaweza kufanya. Let's celebrate him. Everybody, church leaders, can you congratulate him? Church leaders, congratulate him. Mama Rose, Mama Jura, congratulate him. This is your year. When your time comes and you can afford to buy my plane ticket, I will come and I bless you. Huh? The time I said, you are a rich man, but settle down.
Wewe ni tajiri.
Settle down.
Lakini inabidi uoe utulie.
You go very far. Settle down.
Uoe.
Any other woman you are promised, no, I'm not saying, I'm just prophesying. Make sure you settle with whoever woman is and be focused.
Yeyote ambaye umewahi kumwahidi, tafadhali kama unaona sio huyo, mwambie samahani, haiwezekani.
It is settled. This year, get a date and tell your pastor.
Mwaka huu tafuta tarehe, mwambie mchungaji wako.
Hongera, Hongera. I prophesy, receive your marital blessing.
Amina.
Receive your marital favor.
Amen.
Pokea ndoa.
Amen.
Mu jina la Yesu. Be seated.
Amina. Tuketi.
Father, breathe over your word briefly in Jesus' name. Say amen.
Amina.
Sema amina tatu.
Amen. Amen. Amen.
Thank God for your patience. I don't even know that time is running like that.
Hakujua kama muda umeenda kiasi hicho.
Wow, almost 1 o'clock. Saa saba. Wow. Okay, haraka. This month, every month we have a particular subject.
Mwezi huu
Chukua kitabu, chukua Biblia,
chukua Biblia.
chukua karam, right? Yes. I'm trying to combine this Kiswahili and Chichewa. Amen.
Amina.
Habakkuk 2:3.
Habakuki 2 mstari wa 3. Nitasoma katika jina la Bwana. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Read it again, the verse 3.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Somebody say amen.
Tuseme amina.
Somebody please say amen.
Tuseme amina.
This month of February,
Huu mwezi wa pili
our subject and topic is about vision.
tunaongelea kuhusiana na maono.
Somebody say vision.
Maono.
Let me hear English. Those are English here. Let me hear vision. Let me hear vision. Can you say in Swahili for me?
Maono.
Let them say it in Swahili.
Tuseme maono kwa Kiswahili tafadhali.
Habakkuk 2:3. The verse 2. Habakkuk 2:2. And the Lord answered me and said, write the vision and make it plain upon the tables, that he may run that readeth it. Write the vision. Now, let me take it from the beginning. Now, Habakkuk is one of the minor prophets.
Habakuki alikuwa ni nabii wa Mungu.
Now, he wanted an answer from the Lord.
Alitaka jibu kutoka kwa Bwana.
There was a complaint.
Kulikuwa kuna malalamiko.
So Habakkuk, he said, I will climb the tower.
Hivyo Habakkuk akasema nitapanda ule mnara,
Meaning that I will go to the mountains of the Lord.
kwamba nitakwenda kwenye mlima wa Mungu.
Everybody listen to me.
Tumsikilize.
Sometimes if you want to hear from God, you have to be on the spiritual mountain of prayer.
Wakati mwingine unapotaka kumsikia Mungu lazima uwe katika mlima wa maombi.
There are some answers you will never get until you go to the mountain.
Kuna majibu mengine utapata mpaka umeenda kwenye mlima.
When I'm talking about a mountain, I'm not talking about the physical mountain, but from the prophetic point of view, I'm talking about the mountain of prayer and fasting to make inquiries from the Lord. What are you saying, Lord?
Anapoongelea kuhusiana na mlima hamaanishi mlima wa kimwili, anamaanisha mlima wa kiroho, kufunga na kuomba, kumuuliza Mungu unasema nini juu ya hili.
Hear me, children of God.
Msikilize mtoto wa Mungu.
Anytime you are at the juncture of crossroad,
Unapokuwa katika njia panda,
you need to go to the mountaintop of prayer.
unabidi upande katika mlima wa maombi.
That is why in countries there are mountainous prayer.
Ndio maana kwenye nchi tofauti tofauti kuna sehemu za maombi.
There are popular mountains for prayer.
Kuna milima tofauti tofauti ambayo ni maarufu kwa maombi.
You go to Ghana, we have the Achia Mountain.
Ukienda Ghana kuna mlima unaitwa Afya Mountain.
We have some mountains over here, people go to pray.
Kuna pia kuna milima hapa wanakwenda kuomba.
What is the name of the mountain? What is the name of the mountain? Prayer mountain we have.
I think Arusha.
Mount name.
Majina.
We go to Malawi, Lilongwe, we have like the Bunda Mountain. People go to pray. So at times you need to go to the mountaintop.
Watu wanakwenda kuomba.
If you can go physically, you go to seek the Lord. Even in your closet, your house, your bedroom can be what? Can be a prayer mountain whereby you seek the face of the Lord. What are you saying, Lord? What are you saying concerning this marriage 2023? What are you saying concerning politically? What are you saying about my children? What are you saying about this church? What are you saying about my life and destiny? So Habakkuk, the prophet, went stood at the tower to hear what the Lord will say. He was ready to receive an answer from the Lord.
Anatuasisitiza kwamba inabidi tufike wakati tujipandishe kwenye milima ya maombi kiroho, kwamba tufunge na kuomba. Inawezekana tusiende milimani, lakini vyumbani mwetu au sehemu yoyote ambayo unaona inafaa wewe kuitumia kwa ajili ya kuwa sehemu ya maombi, kukaweza kufunga na kuomba na kumuuliza Mungu, unasema nini kuhusiana na hili, kuhusiana na hatima yangu, kuhusiana labda na kazi yangu, biashara yangu, uchumi wangu. Unamuuliza Mungu na kumsihi aongee kuhusiana na hicho unachotaka kusikia kutoka kwake.
And I will watch
Na tatazama
what he will say to me.
kile ambacho yeye ataniambia.
He was waiting for an answer.
Alikuwa anasubiri majibu.
Mimi natangaza leo kwa jina la Yesu, mwaka huu, may the Lord give you an answer.
Amina.
The Lord give you an answer.
Amen.
Answer concerning marriage.
Amina.
Answer concerning your life.
Amen.
Answer concerning your family.
Amen.
Answer concerning every area of your life.
Amina.
Somebody shout hallelujah.
Anatuambia mwaka huu Mungu akatupe majibu, majibu kuhusiana na maisha yetu, kuhusiana na ndoa zetu, kuhusiana na hatima zetu na kila eneo la maisha yetu katika jina la Yesu.
He wanted to hear from God.
Alitaka kusikia kutoka kwa Mungu.
And the Lord said unto me, the Lord replied unto the prophet Habakkuk. He said, write the vision.
Na Mungu akamjibu akamwambia, andika hayo maono.
Now he set me upon the tower.
Akaweka pale, akapanda juu ya
Habakkuk went to the mountain of the Lord for prayer.
alikwenda kwenye mlima wa Mungu kwa maombi.
What was he inquiring?
Alikuwa anatafuta nini? Anaulizia nini?
He was inquiring the vision of the Lord, the plan of God, the purpose of God concerning your life.
Alikuwa anataka kujua maono na mipango ya Mungu kuhusiana na maisha yake.
Tafadhali sikiliza, angalia, sikiliza.
Tumwangalie Baba.
The beginning of every year, do you take time to seek the face of God?
Kwa mwanzo wa mwaka, je, tunachukua muda kutafuta uso wa Mungu?
Even mwezi wa kwanza mwaka huu, fasting and prayer, maombi na funga. Were you able to fast? Season of prayer and fasting is a season of inquiry from the Lord.
Muda kipindi cha mwezi wa kwanza hapa kanisani tuna utaratibu wa kufunga na kuomba. Ni majira ambayo huwa tunakwenda mbele za Mungu kumuuliza Mungu.
He wanted a vision from the Lord, to receive a vision from the Lord.
Alitaka kuona maono. Alitaka kupokea maono kutoka kwa Mungu.
Amen.
Amina.
So from this scripture, what is a vision? Write it down.
Tuandike.
It is an insight of God's purpose for your life.
Ni ile mambo ya ndani kabisa ya Mungu, kusudi la Mungu kwa maisha yako.
Tafadhali unakuja kanisa, unasikiliza, unajua Kiingereza, nasikiliza. Unajua Kiswahili na what? Nasikiliza. Unasikiliza, naandika. Amen.
Amen.
So he went to the mountaintop to seek the vision. What is God saying? So what is vision? Vision is more beyond our expectation.
Maono ni zaidi ya kile tunachokitarajia au kukitegemea.
Yes, vision can be your expectation, but vision is not only your expectation.
Maono yanaweza kawa matarajio yetu, lakini yanaweza kawa zaidi ya hivyo.
Vision is insight, making an inquiry from the Lord, God's purpose for your life. Mungu, what is your plan for my life?
Ni ile hali ya kuenda ndani kabisa kumwomba Mungu na kumsihi, nini mipango yako juu ya maisha yangu Baba?
Somebody say amen.
Sema amina.
Sema amina. Jeremiah 1 verse 5.
Yeremia 1:5.
Mungu akasema, Jeremiah the prophet watoto. Mungu akasema, he said, for I knew you before your birth. In your mother's womb, I have ordained you as a nabii.
Kwamba nakujua toka tumboni mwa mama yako nimekuweka kuwa nabii.
That was God's plan.
Hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Everybody hear me.
Kila mmoja amsikilize.
Angalia. God has a plan for everybody here.
Mungu ana mpango kwa ajili ya kila mmoja wetu.
God's purpose is his plan for you.
Kusudi la Mungu ni mipango yetu kwetu.
But everybody hear me.
Kila mmoja amsikilize.
How can you fulfill the purpose of God for your life?
Unawezaje kukamilisha lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako?
You must be able to what? Ask, make inquiry.
Lazima tuulize, tumsihi Mungu, tumuulize.
Lord, what do you have for me?
Baba, una nini cha kwangu?
So vision is when you take time, insight, understanding what God has said concerning your life before you were created.
Kwa hiyo maono ina pale unapochukua muda wako kwa kuchunguza zaidi, kuelewa kwa undani nini Mungu ambacho amekukusudia kwako kabla hujaumbwa.
Somebody say amen.
Sema amina.
Sema amina. Piga makofi. Wote piga makofi. Amen.
Amina.
Hear me. God says, that lady over there, you are a great woman.
Mungu anasema, dada pale, wewe ni mtu mkuu.
That man, you'll be a very great man.
Na wewe pia utakuwa mtu mkuu, yule mwanaume.
God's plan for your life.
Mpango wa Mungu kwa maisha yako.
But there are many of you, even though God wants you to be great, you don't know his purpose for your life.
Lakini wengi wetu hatujui kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, ingawa Mungu anataka tuwe wakuu.
So the point of grabbing,
Ile swala la wewe kuweza kuchukua, kuelewa, kuandika,
understanding, write it down. Vision is when you understand.
ni pale unapoelewa,
Coming to the level of understanding his plan for your life.
ukifika kiwango cha uelewa mipango yake kwa maisha yako.
Hallelujah.
Amina.
For example, some of you, you are like the honorable MP here.
Kwa mfano, wengine wetu, pengine wengine ni kama mheshimiwa mbunge pale,
Some of you, the plan of God for your life is to be a politician.
wengine ni kuwa mwanasiasa.
How do you know?
Unajuaje?
Until a prophet come and prophesy to you, how do you know?
Mpaka nabii aje kuambia, lakini wewe mwenyewe unajuaje?
Hallelujah.
Amina.
Like that lady, young lady.
Na kama labda dada binti mdogo pale,
God's purpose for his life, where God has stationed her, is America.
Mungu amemkusudia Adalia kuishi Marekani.
So the point of understanding, having an insight, revelation of God's plan for your life, that point is what they call what?
Kwa pointi hapa ya kuelewa, kuwa na ule uelewa wa ndani, mafunuo ya mpango wa Mungu kwa maisha yako, hiyo
Vision.
ndio tunaosema maono.
Piga makofi.
Tumpigie Yesu makofi.
Oh, tafadhali wote piga makofi kubwa. Ask your neighbor.
Muulize jirani yako, muangalie rafiki yako.
Angalia ni rafiki. Do you know God's plan for your life?
Je, unajua mpango wa Mungu kwa maisha yako?
Ask, tell them to speak. Open your mouth.
Fungua kinywa chako, muulize jirani yako.
Do you know God's plan for your life?
Je, unajua mpango wa Mungu kwa maisha yako?
Hallelujah. Jeremiah 29:11.
Yeremia 11.
For I know the thought I have towards you,
Kwamba ninajua mawazo ninayokuwazia, mawazo ya amani, sio ya uovu,
thought of good, not of evil, to bring you unto an expected end.
kukupeleka katika mwisho mwema.
Look at me, everybody.
Mwangalie.
Do you know that end?
Unaujua huo mwisho?
Somebody said nobody knows the future.
Hakuna anayejua hatima.
But listen to me.
Lakini tusikilize
You can, the point of inquiring and God showing you your future, you have catch the word, the vision.
hapo yanachomaanisha. Unapata yale maono pale ambapo unakwenda mbele za Mungu kwa undani kumsia kuonyeshe.
Somebody say amen.
Amina.
Somebody say amen.
Amina.
Many years ago, Pastor Abraham, unakumbuka mchungaji?
Miaka mingi iliyopita,
Mwaka elfu mbili, 2000, right?
mwaka 2000,
Mwaka 2000. Niko shule, higher institution.
wakati yuko kwenye chuo,
I was reading statistics.
alikuwa anasoma zile mahesabu.
Statistics.
Alikuwa anasoma hesabu.
So, mchungaji and other Pastor Joseph and others, they were serving me.
Mchungaji na wachungaji wengine wakawa wanatumika na yeye.
Unakumbuka, I used to say that yes, I am in Nigeria, but I see God lifting me in Nigeria.
Alikuwa anawaambia yuko Nigeria, lakini anaona Mungu akimuinua hapo Nigeria.
Kaka, unakumbuka? Unakumbuka? Kweli? I used to tell him that I am in Nigeria, but I see that my future will not manifest in Ghana.
Alikuwa anamwambia ni kwamba yuko Nigeria, lakini anaona hatima yake haitadhihirika Ghana.
Kwa sababu mimi natoka Ghana, mama na baba natoka na Ghana, but mimi naangalie future Swahili nini?
Hatima.
Hatima. At that time, I got to know that my future destiny fulfillment and ministry will not be in where? In Ghana. That is why everything about me is what? Is what? I want an answer. Is what? Is what? Nigeria. Because I was able to decode and detect the what? The future.
Kwa sababu yeye toka mwanzo alikuwa ameshapangilia, ameshamsihi Mungu, ameshaangalia mbele na tayari vitu vimetokea sawa sawa na ambavyo alikuwa amemuona kwa Mungu.
Somebody like me, I cannot be like, what is the name of that girl?
Mtu kama yeye Adalia hawezi kuwa kama Adalia.
Adalia. To go and stay in America.
Aenda kakae Marekani, anakwenda kufanya nini?
What am I going to stay in America? I can go to America for visit, but I cannot say that I'm going to Adalia.
Anaweza kutenda, hawezi kusema anakwenda kwa.
Because Adalia's purpose for God, for the vision for God, for her future is where? It's America. But Richmond, my future vision is nowhere. America. I can go for holidays. Look at me, everybody. Don't do things because everybody is doing.
Tusifanye vitu kwa sababu mwingine anafanya. Lazima tujue Mungu amekusudia nini kwako wewe specific.
Preach that in Swahili. Let them hear. Don't do things, don't move in or doing things because the masses is what is doing.
Tusifanye vitu kwa sababu kundi fulani linafanya basi tunafuata mkumbo. Hapana, lazima tufanye vya kwetu ambavyo Mungu amekusudia.
Hey, Baba akasema, hey, Adalia America, me to my children America. So your children go to embassy, they bounce them, refuse her. Hapana, hapana, hapana. Amen. Hallelujah. You must able to, God has a future. The point of what? Decoding. How do you say Swahili? Decoding, detecting, knowing where God is taking you. At that point, you have catch your what? The vision.
Ile hali ya kuwazia mawazo, yani ile kama kutambua kwamba huko mbele kuna kuhisi mbele kutakuwa kuna kitu gani. Kwa hiyo ndio maana
That is why the people, most of the people God is using to sponsor my life, my ministry, the mission work in Malawi, they are all Nigerians. I'm not a Nigerian, but I was able to know the future. Do you know Even what God has said concerning your life, concerning the future. Don't wait till a prophet come to tell you. When a prophet come to tell you, it is just a what? Confirmation. You must know your future political career.
Mtumishi wa Mungu anapokuja kukuambia ni uthibitisho tu, lakini sisi wenyewe lazima tumsihi Mungu, tumuulize umetukusudia nini kwenye.
Sir, Honorable, write this. There is a group of your friends.
Kuna kundi la wenzako.
You are going to create a Christian cabals of politicians and parliamentarians. From those cabals, there will be vice president, there will be prime minister, there will be, watch it. God will use you, yes, to create friends. Those friends, they are not into juju and other charm. They are young men God is preparing.
Amina.
Yes.
Mungu atakutumia kwa kundi la viongozi ambao watakuwa hawana imani ya uovu, ambao watakuja kuwa viongozi wa kuwa nchi hii.
Future leaders. Then that was the prophecy I gave to, that was the name, in the house of Honorable Sita, that man called Makonde. Yes. But it got to a point in time, he allowed certain things to enter him. Yes. The future leaders I'm seeing, you and other, and that guy, I prophesy. I prophesy to him. You see, sometimes, you see, chairman, you have to understand. When I'm saying that sometimes I get discouraged, you have to understand. You remember, these are people I prophesy in. Where? In Oyster Bay, I met that place, Honorable Sita place. I said, I see you holding a trumpet. You become everywhere. They enter there, they forget. Honorable, when I come to Dodoma and I pray for you, don't forget me. Oh. Can you clap for Honorable? Don't forget me. Can you clap for Jesus?
Tumpigie Yesu makofi.
But God had a purpose. That is why, please, with all respect, when God lifts you, humble yourself.
Mungu alikuwa na kusudi. Amina.
Tell them it's Friday for me.
Mungu anapokuinua, tafadhali tujifunze kuwa wanyenyekevu.
When God lifts you, you become pastor's wife.
Mungu anapokuinua
Humble yourself.
tuwe wanyenyekevu.
When God gives you a breakthrough, humble yourself.
Mungu anapotupa mipenyo, Mungu anapotuinua na kutupa mipenyo, tujinyenyekeshe, tuwe wanyenyekevu.
This is not in my note, but just write it down. Everybody write it down.
Andika, andika tafadhali, andika.
Write it down. If you want to fulfill God's purpose and vision for your life, it will take what? Humility.
Na ili uweze kufanikiwa maishani, kufikia kusudi lako, inataka unyenyekevu.
Humility. Write it down. Andika rafiki. Humility. If you want to really walk in the vision and the purpose of God for your life, humble yourself.
Tujishushe ili tuweze kufikia yale makusudi ambayo Mungu ametukusudia.
Humble yourself.
Amina.
That man, that politician Makon, God had the purpose, but he allowed certain things.
Mungu alikuwa.
But I see a new breed of leaders that God is taking you people into some higher positions.
Amen. Amina.
Clap for Jesus.
Amen.
May that grace also come on you.
Amen.
I prophesy over you.
Amina.
I prophesy over your children.
Amen.
May God take you to the corridors of power.
Amen.
May the presidency gate be open for you.
Amen.
Come on, can you say amen?
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Because of time, I think I will continue next time.
Kwa sababu ya muda tutaendelea
So, the point of knowing God's purpose for your life is called what? Let me hear those who are hearing the word. The point of knowing God's plan and purpose for your life is what?
kusudi, kujua kusudi la Mungu na kwenye maisha yetu inaitwa nini? Maono.
Somebody say amen.
Amina.
Do you know God's purpose for your life this year?
Je, tunajua kusudi la Mungu kwa maisha yetu mwaka huu?
God's original intention for your creation.
Mungu lile kusudi lake la asili alilotuumbia.
Romans 8:28.
Warumi 8 mstari wa 28.
For we know that all things work together for good to them who love God, who are called according to his purpose. You are called by God. You are born again to fulfill God's purpose. Please, what is the reason of your existence? Do you know the reason why you are living?
Je,
Do you know the reason why you are not dead?
tunajua kwa nini hatujafa? Kwa nini tunaishi?
You must discover that.
Lazima tugundue hilo, kwa nini tuna exist?
Do you know the reason why even God brought you to this church?
Tunajua kwa nini Mungu ametuleta kanisa hili.
Do you know the reason why some have left, but you are still a member of Revival Power?
Tunajua kwa nini wengine wameondoka, lakini bado sisi ni waumini wa kanisa hili.
We moved from Kawe Beach to Salasala.
Tumetoka pale Kawe Beach kuja hapa Salasala.
Some say that because of distance.
Wengine wanasema kwa sababu ya umbali.
All those who are giving excuses because of Distance, they don't know God's purpose for their life in Revival Power.
Wale wote wanaotoa sababu ya umbali hawajui kusudi la Mungu kwenye maisha yao.
God has a purpose. If you say, Revival Power, sasa hivi mbali, sasa Salasala mbali sana.
Watu wengine wanasema sasa hivi kule ni mbali sana.
So you find a church nearby your house.
Natafuta kanisa ambalo liko karibu na nyumbani.
Ainiwe Bwana, Bwana, Bwana. And you just go because kanisa na karibu nyumbani unaenda. But God's plan for your life, the vision, God's plan for your life in terms of church is to be in Revival Power.
Inawezekana Mungu kusudi lake ni wewe kuwepo hapa kanisani, lakini kwa sababu ya ukaribu unatafuta kanisa la karibu alafu unasali hapo.
All the new members here,
Wale washirika wote wapya.
there may be many churches in Salasala.
Inawezekana kuna makanisa mengi sana sana.
Do you know the reason why God brought you to Revival Power?
Tunajua sababu kwa nini Mungu ametuleta hapa Revival, ametuleta Revival Power.
Because there is a purpose.
Kwa sababu kuna kusudi.
There is a purpose.
Kuna kusudi.
I pray for you.
Anakuombea.
The God who has never failed me, that God in this church, He will never fail you.
Mungu ambaye hajawahi kusababisha shida, huyo Mungu kwenye kanisa hili hautashindwa.
He will never fail you.
Hautashindwa.
He will never fail you.
Hautashindwa.
As you are serving God in this house, as you are praising God in this house, as you are hearing the word of God in this house, that God will not fail you.
Unapomtumikia Mungu kwenye nyumba hii, unapomsifu Mungu kwenye nyumba hii, unasikiliza neno kwenye nyumba hii, Mungu hatakushindwa.
This year you will see the glory of God.
Amina, tutaona ukuu wa Mungu.
Say amen.
Amina.
I said in this church you will see the testimonies of God.
Amina.
Write it down. One of the prophetic word 2023. Mungu akasema mwaka huu wote shuhuda, wote mujiza.
Amina.
Shirika wote Revival Power mwaka huu unapokea, tunapokea shuhuda, mujiza nyingi sana.
Amina. Amen.
Many testimonies.
Shuhuda nyingi sana.
Many testimonies.
Shuhuda nyingi sana.
Write it down. That is what God said.
Ndicho Mungu anasema.
God said this year, every member of this church, you will receive miracles.
Mungu anasema mwaka huu kila mshirika kanisa tutapokea miujiza.
You will receive testimonies.
Tutapokea shuhuda.
Come on, sema pokea amena.
Tunapokea
Say I receive, napokea shuhuda.
Napokea shuhuda.
Napokea shuhuda.
Napokea shuhuda.
Napokea muujiza.
Napokea miujiza.
Piga makofi.
Amen.
Wewe na tunachoka.
Tupige Yesu makofi jamani.
Maybe namaliza neno. Piga makofi.
Amina.
I'll continue.
Ataendelea
The next Sunday.
Jumapili ijayo.
Amen.
Amina.
Rise on your feet.
Tusimame tafadhali.
Do you know what God is saying this year?
Tunajua nini Mungu anasema mwaka huu?
I will stand upon the tower and I will watch what he will say to me.
Alikuwa amesimama juu ya mnara na akaangalia nini atasema kwake.
Simama tafadhali.
Tusimame tafadhali.
Have you heard from God?
Je, tumesikia kutoka kwa Mungu?
What is God saying about your life?
Mungu anasema nini kuhusiana na maisha yetu?
What is God saying about your children?
Mungu anasema nini kuhusiana na watoto wetu?
What is God saying? Pastor, the resident pastor. What is God saying about Power Arusha?
Mungu anasema nini kuhusiana na kanisa Revival Power Arusha?
What is God saying about your relationship?
Mungu anasema nini kuhusiana na mahusiano tulionayo?
What is God saying about your marital life?
Mungu anasema nini kuhusiana na ndoa zetu?
Listen to me.
Tumsikilize.
Can you take a book and write it down?
Chukua daftari yako, andika.
What vision do you have 2023?
Una maono gani kwa mwaka 2023?
What vision?
Maono yepi?
What do you want to achieve this year?
Unataka kupata nini mwaka huu?
What do you want to achieve?
Tunataka tupate nini mwaka huu?
What do you want to achieve?
Mwaka huu tunataka tufanikiwe kwenye eneo gani?
You're walking through the year without any vision or plan becomes suicidal.
Kutembea mwaka mzima bila maono au mpango ni kama kuwa na vifo, kujiua.
Walking through the year. Look at me.
Tumwangalie.
Walking through the year.
Unatembea mwaka mzima ni kama kujiua mwenyewe.
It's like a suicide. You don't know. Look at me, everybody.
Tumwangalie Baba kila mmoja.
Sikiliza. When you ask somebody here, what plans do you have for this year?
Ukimuuliza mtu hapa, je, una mipango gani kwa ajili ya mwaka huu?
He said, I am believing God.
Nitasema ninamwamini Mungu.
Excuse me, that is a foolish talk.
Hiyo ni msemo wa kipumbavu.
I am believing God.
Namwamini Mungu.
Amen. The days of falling of manna is what? It's over. God will not bring manna.
Mungu Ataleta mana.
What are your plans this year?
Mipango yako mwaka huu ni ipi?
I'm believing God. Anything, anything at all.
Unaamini Mungu chochote?
You are not a serious believer.
Wewe sio muamini ambaye uko.
God told Habakkuk, what I will tell you, write it down.
Mungu alimwambia Habakuki,
What is the vision?
nitakachokuambia andika. Nini maono yetu?
Amen.
Amena.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako, muulize,
Ask, do you have any plans this year?
je, una mipango yoyote mwaka huu?
Look at the person that, do you have any vision this year?
Je, una maono yoyote mwaka huu?
What do you want to achieve?
Unataka kupata nini?
Ask Swahili, what do you want to achieve?
Unataka kupata nini?
What have you written down?
Umeandika nini mwaka huu?
Ask the person, what have you written down?
Umeandika nini?
Amen. Example, look at me. I'm closing. I will continue.
Anafunga, ataendelea.
Come. I have a small pen. I just put it here so that I can remember. What is the topic over here?
Things to achieve, vitu ambavyo tunatakiwa kuvipata mwaka huu.
Number one is what?
Mwanza
What is this? RPM Mwanza to move to what? Its site.
their site. RPM Mwanza to move to their site.
Then I write mission course. And I wrote what? To start Chaza project foundation. Chaza is a village in Malawi. I want to lay a foundation this year. Number 4, RPM Lilongwe to move to its own site. So it's in my diary here, so that anytime I open the front page, I will what? Talk, ask them and tell them Swahili, so that I will see it.
Mara zote baba akifungua anafanyaje ili aweze kuona
What have you written down?
tumeandika nini sisi?
You see, I've not written money. Amen. All of you, you have written Ella, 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 Ella. All I've written is kingdom. I want to build for God.
Yeye vyote ameandika vya ufalme wa Mungu, hajaandika hela kama sisi tulivyoandika.
What have you written down 2023?
Tumeandika nini 2023?
I'm believing God. Tell them, don't say I'm believing God.
Tunasema tu tunamwamini Mungu.
I'm believing God. No.
Tunamwamini Mungu. Hapana.
Faith without works is what?
Is dead.
Faith without works is what?
Is dead.
Bible student. Faith, believing God without any work on ground is what? Is dead.
Dead.
That is why I say, don't forget this statement. Everyone, I want you to, I say, Swahili, let them hear. It is suicidal to walk through the year without any what? Any vision. Faith without work is what? Is dead. Look at me. Move through the year with something on ground. What do you want to achieve? Biashara mwaka huu unafungua, unataka fungua biashara. That may be your vision.
Inawezekana mwaka huu unataka kufungua biashara, inaweza ikawa ndo maono yako. Tusitembee mwaka mzima bila maono.
Your vision mwaka huu unakuanzia university college.
Kwanzia unataka kwenda kusoma, usianzie at least cheti chako kiwe kuanzia chuo, andika na uitendee kazi, sio tu unaandika.
Write it down. Go to Namaliza. Go to 5 people.
Nenda kwa watu watano.
What is your vision?
Je, maono yako ni nini?
Go to 5 people.
Nenda kwa watu watano waulize, umeandika nini?
What have you written down? Go. Ask 5 people.
Waulize watu watano. Je, umeandika nini kwenye karatasi yako? Umeandika nini kwenye daftari yako? Umeandika nini? Ni nini maono yako ya mwaka huu? Ni nini maono yako? Umeandika nini ya mwaka huu? Unataka kupata nini?
Go and ask somebody.
Umeandika kitu gani? Nenda kamuulize mtu.
What is your vision 2023?
Nini maono yako mwaka 2023? Umeandika nini? Je, ni nini maono yako ya mwaka 2023? Maono yako ni nini? Unataka kupata nini?
Ee Bwana
Maono yako ni nini?
niinue kwa imani nisimame, nipande nipa yote. Ee Bwana. Angalia, angalia.
Tumwangalie baba.
Usiku unaenda kulala
Unaenda kulala.
saa 5 usiku, saa 6 usiku, saa 10 usiku. Naamka saa 12, chelewa saa 11, saa 12, 6 o'clock, 5 o'clock. Unaamka haraka haraka haraka, unamaliza oga, What are you doing? Put your bag. Where are you going? Thank you, Mama. Where are you going? Mwenge, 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 mwenge. Mwenge makumbusho, makumbusho, mashuhuri. Makumbusho. Kariakoo, Kariakoo. Unapanda. Where are you going? Empty. Just moving. Moving about. Unaenda. Where are you going? Just, you are just moving about. You don't have any vision. There is no focus. That is how. So you realize January, February, March. Interpret Swahili. You are just moving.
Tafadhali tusitembee bila maono. Tembee ili mradi, hatuna mipango, hatujapanga zile mikakati ya kukamilisha hiyo mipango yetu, tunatembea tu ili mradi.
Just moving. Sitting down.
Tumekaa tu, unatoa tu, unasema umbea.
Talking gossip. Look at that little shoe.
Angalia kwenye angalia kile kiatu cha yule dada, angalia ile nguo yake.
Look at that man's dress. No aim, no vision.
Hatuna chochote ambacho kabla hujagundua
Before you realize, August has come.
mwezi wa 8, kabla hujagundua mwezi wa 12 umefika, Christmas imefika.
Before you realize, December has come. Christmas has come. We wish you a Merry Christmas. Then you begin to cry. Oh, this year God has failed me. You have failed yourself because you walk through the year as a busy person without any what? Vision.
Tunakuwa tunatembea mwaka mzima, unashtuka mwaka unaisha, lakini hujafanya chochote, unaanza kuona Mungu amekuacha.
Makofi.
Tafadhali.
So sometimes we say, God has failed, God has failed.
Wakati mwingine tunasema Mungu hajanifanyia chochote. Je, tumeandaa mipango, tumeweka mikakati namna ya kukamilisha hiyo mipango tulionayo, tunafanyia kazi vile ambavyo tumeviandika.
The assignment next week, Sunday, coming Sunday.
Jumapili ijayo,
If you have not written down, write your...
kama hujaandika,
You saw my own.
tumeona ya kwake.
I don't want to be paying rent again in Mwanza. We have a land. We must move. And Minister Janet, you have to work on that paper. We have to move to our land. Write everybody next week, write on paper. We are coming. When you come, we are going to pray. Write it. What do you want to achieve this year?
Wale ambao tayari tuna vitu tumeandika, tutakuja navyo, na kama hujaandika tafadhali andika, njoo nayo Jumapili ijayo.
Lift your hands. You want to pray a prayer. Father, some of you are not serious with life.
Tunaenda kuomba maombi Baba. Wengine hatumaanishi kwenye maisha.
Lord, you want to pray for the grace to be serious this year. I want to be serious with my life.
Tunataka Baba, mwaka huu nataka kuwa serious na maisha yangu.
I want to be serious with my Christian life.
Nataka kumaanisha kwenye maisha yangu ya Kristo.
You don't read the Bible.
Usomi Biblia, hufungi, unakuja kanisani kwa kuchelewa.
You don't fast. You come to church late. No! You don't win souls.
Hapana.
You don't bring anybody in church.
Hauvuni nafsi kwa ajili ya Mungu. Haumleti mtu yote kanisani.
Hapana. Go down on your knees.
Haitakiwi kuwa hivyo. Tupige magoti.
Lord, I want to be serious this year.
Baba, nataka kumaanisha mwaka huu.
I want to be serious.
Nataka kumaanisha.
I want to be serious.
Nataka kumaanisha.
One prayer that I hand over to pastor.
Ombi moja, alafu anarudisha mchungaji.
Everybody pray.
Kila mmoja, Baba nisaidie.
Lord, help me to be serious.
Nisaidie nimaanishe mwaka huu.
You should that business. Be serious.
Mipango yangu.
Be serious.
Jehova, kila mpango ambao nimeuandika, naomba unifunulie.
Everybody, tell them, open your mouth and pray.
Nisaidie Jehova.
That schooling, be serious with that school.
Nisaidie Mfalme. Baba, nisaidie kwenye shule.
Go back to school.
Nenda rudi shule.
Be serious.
Baba nisaidie.
Be serious.
Jehova nisaidie.
You want to marry that woman, be serious.
Kila maisha yangu. Nisaidie Mfalme.
You want to marry that man, be serious.
Unataka kuolewa na yule mwanaume, maanisha mwaka huu.
This year, be serious with your family.
Kwa maanisha na familia yako.
Pray, everybody.
Omba kila mmoja.
Tell them to open their mouth.
Fungua kinywa chako, omba.
Lord, help me to be serious.
Mwambie Baba nisaidie. Nisaidie nimaanishe.
I don't want to be a busybody.
Sitaki kuwa tu mtu anayetembea tembea tu ovyo.
I don't want to move aimlessly.
Sitaki kutembea tu ili mradi. Baba, naomba unisaidie.
Zaidie Baba. Help me, Lord.
2023 nisaidie Baba.
Help me, Lord.
Nisaidie Mungu wangu.
Help me, Lord.
Nisaidie Jehova.
Help me, Lord.
Nisaidie Baba.
Everybody pray that say, Lord, help me.
Baba nisaidie.
Lord, help me.
Jehova nisaidie.
Lord, help me.
Baba nisaidie.
Lord, help me to be serious this year.
Mungu nisaidie. Kumaanisha mwaka huu ninakuja kinyume na kila kitu kitakachotaka kusababisha nisifanikiwe.
I come against distractions. Tafadhali simama now, simama sasa hivi, simama sasa hivi.
Sasa hivi simama.
Simama sasa hivi, simama, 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 simama. You want to declare. Some of you, some things are distracting you.
Kuna vitu vingi, watu wengine vitu vinatufanya tusifanikiwe.
Distractions, distractions.
Unakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaingilia kati, vizuizi kuhusiana na maono yetu.
Hindrances concerning your vision. Lord, I terminate it.
Baba, ninakataa, nabatilisha.
Amen. 30 seconds. Clap your hands and declare.
Piga makofi. Nabatilisha Baba chochote kinachotaka kwenda kinyume na mipango yangu.
Tell them, open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako, omba, usikae kimya. Usikae kimya, omba. Kinywa kilichofunga unafunga hatima yako. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kila mipango yangu Andika kila mipango ya kanisa, kila mipango Baba ya biashara zangu, ya kazi yangu, ya taaluma yangu, ya career yangu Baba, ya my profession, kila mipango ambayo nimeiandika Baba mwaka huu, chochote kinachoingilia kati, Mungu ninakuomba kwa rehema zako kiondolee mbali katika jina la Yesu.
Mozina la Yesu.
Amen.
Sema amina tatu.
Amen. Amen. Amen.
Oh, tafadhali. Tunachoka, eh? Amen. Na Samia, right? I'm sorry. I've taken your time. Chukua sadaka.
Chukua sadaka yako tafadhali.
You do it for me, yeah. You do it for me, yeah. You do it for me, yeah. Do it for me, yeah. He do it for me, yeah. He do it for me, yeah. Offering basket. He do it for me, yeah. He do it for me, yeah. He do it for me, yeah. He open my door, give me favor. He open my door, give you marriage. He open your door, give you children. Blow your testimony, testimony, testimony. Marriage testimony, testimony, favor testimony. He open your door, give you favor. He open your door, give you testimony. He open your door, give you miracle. He open your door, give you blessing. Blow your testimony. Blow your testimony. You have your tithe, your tithe.
Kama una zaka,
You have your tithe. Amen. Now, if you eat your tithe,
ukila zaka yako
you are eating in, you are blowing away your financial blessing.
unaondolea mbali baraka zako za kiuchumi.
1/10.
Kile 1 ya 10.
Even January, some of you, you ate your first fruit.
Wengine pia hata wamekula malimbuko.
You collected your salary. I have seen the record.
Ulipata mshahara, ameona record.
God is saying money is coming this year.
Mungu anasema hela zinakuja mwaka huu.
Money does not come by prayer.
Hela haziji kwa maombi.
Ela nakuja your tithe.
Hela inakuja kwa wewe kutoa zaka.
You collect salary, you do minor work.
Unapata mshahara, unafanya zile kazi za vibarua, labda unapata 50,000.
Hamsini, your tithe is eternal.
Kama unapata mshahara wa 50,000 ni tano ya Mungu.
When you pay your tithe, nafungue big,
Unapolipa zaka, mbingu inafunguka.
you open the heavens.
Unafungua mbingu.
This year, money is coming.
Mwaka huu pesa zinakuja.
Pay your tithe.
Tulipe zaka.
If you have not paid your first fruit, it's not over.
Kama hujalipa malimbuko,
This February, redeem your first.
mwezi huu wa pili bado upo.
Bring it up.
Lete malimbuko yako.
The Lord open the windows of heaven. The Lord bless you. Simama tafadhali.
Tusimame.
Blow your testimony. With it. Favor testimony. He opened your door, give you testimony. He opened your door, give you a miracle. He opened your door, give you money. He opened your door, give you houses. Sing it. Blow your testimony. Turn it up. Blow your testimony. Marriage testimony. Favor testimony. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
I pray as you are living here, the Lord give you a vision.
Amen.
The Lord give you a vision.
Amen.
Interpret. The Lord give you a vision.
Mungu atupe maono.
The Lord give you a vision.
Mungu atupe maono.
The Lord make you serious this year.
Mungu atufanye tuwe serious mwaka huu.
You will not work this year aimlessly.
Hatutafanya kazi tu ili mradi.
You will have a plan.
Tutakuwa na mipango.
The Lord give you a plan.
Mungu atupe mipango.
The Lord will give you a plan.
Mungu atatupa mipango.
The Lord will give you a plan.
Mungu atatupa mipango.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Say amen.
Tuseme amina.
Now, as I said, on Friday, all those who have not been coming, Friday service, repent, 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 repent.
Ijumaa, wale wote ambao wamekuwa hawaji ibada za Ijumaa, tafadhali tutubu. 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 Tutubu.
Take this way. Repent, repent, repent.
Tutubu. Tutubu.
This Friday, I'll be ministering.
Ijumaa hii hata baba hatatuhudumia.
Traffic is not an excuse.
Tafadhali tusiweke kisingizio cha foleni.
Even statistics are proving that on Fridays,
Hata takwimu zinaonyesha Ijumaa
those in the offices, you don't do much.
kwamba ofisini hatufanyi kazi sana.
You know that it is true. Fridays. So why don't you come to service on Fridays?
Tafadhali tujitahidi tuje kwenye ibada Ijumaa.
Repent. Come and do warfare.
Tutubu. Tuje tufanye maombi ya vita Ijumaa.
Now, skills on Friday. Write that vision, the thing you want to do this year.
Vitu unavyotaka kufanya mwaka huu andika.
You are going to put it on the floor.
Tutakwenda kuweka kwenye ardhi.
Any power that want to block that vision, scatter on Friday.
Kila nguvu inayotaka kuzuia hayo maono tunasambaratisha Ijumaa.
Mungu akubariki.
Amina.
Wiki hii Mungu nafungua milango.
Wiki hii. Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Mungu nafungua milango shuda.
Amen.
Maisha yako damu ya Yesu.
Amen.
Nyumbani damu ya Yesu.
Amen.
Ofisini damu ya Yesu.
Amen.
Barabara damu ya Yesu.
Amen.
Daladala damu ya Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Sema amina tatu.
Amen. Amen. Amen.
Oh, if you are clapping, clap well. Let's appreciate
Kama tunapiga makofi tupige ya nguvu.
the Father of the house. Is that all you can do to appreciate the grace of God upon our Father?
Shangilie baba. Ndio pekee tunachoweza kufanya kwa ajili ya baba yetu.
Put your hands together and celebrate the Father of the house.
Tupige makofi. Tumshangilie baba wa nyumba hii.
Amen and amen. I know you are tired.
Amina.
I know you are tired.
Anajua tumechoka.
You are leaving.
Tunaondoka, tusamehe.
I want to tell this is what we've been missing for a very long time.
Tulimisi sana hii kitu, si ndio jamani?
How many of us are missing our Papa?
Wangapi tulimisi baba?
And how many of us are happy to see him around?
Wangapi tunafuraha kumuona?
We have prayed for it and it is here.
Tuliombea na yuko hapa.
So month of February and March, we are going to be overdosed.
Mwezi wa pili na watatu tutakwenda kuwa na dozi mara mbili.
We will make sure that we empty him.
Tutahakikisha kwamba tumemfanya amebaki mtupu.
So even if the next 3-4 months he doesn't come, we will have enough to sustain us. Put your hands together once again.
Amina. Amina.
Hallelujah.
Amen.
He has already declared. Once the Father declares, there is nothing more. Please, all those who had testimonies, please keep them for the sake of time. We will take testimonies next Sunday. We don't play with testimonies.
Wale mliokuwa na shuhuda, tafadhali zihifadhi mpaka wiki ijayo.
And we thank God for the testimonies God is giving to people here. God has been faithful.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda zinazoletwa mahali hapa.
So please, if you have any testimony, keep it. Next Sunday, by the grace of God, we will take them.
Jumapili ijayo kwa neema ya Mungu tutazisikiliza.
And for those of you who did not see Mama around, she had an assignment.
Mama hatujamuona kwa sababu ana majukumu, alibidi asafiri kwa ufupi, lakini atakuwa na sisi wiki ijayo.
She has to travel briefly, but she will join us next week by the grace of God. Amen and amen.
Amina.
Is there anybody worshiping with us for the very first time? Today is the first time.
Je, kuna yeyote ambaye leo ni mara yako ya kwanza?
Rafiki, wewe mimi najua, you na member.
Karibu sana.
Let's celebrate our brother visiting with us for the very first time.
Tumshangilie kaka yetu sana nyumbani mwa Bwana.
Come on. Let's do it the way we know how to do Revival Power Ministry.
Karibu sana kaka nyumbani mwa Bwana.
Hallelujah. God bless you for coming.
Mungu akubariki kwa kuja.
It is a blessing to have you here today.
Ni baraka kuwa na wewe hapa leo.
We prayed for you to be here, and we are happy you are here.
Tulikuombea uwepo hapa na tunafurahi kwamba uko hapa.
Please, after service, just wait for me briefly. I will have a word of God. I will have a word with you and pray with you as well.
Tafadhali baada ya ibada usubiri, atakuombea.
Amen and amen.
Amina.
Friday, don't miss it. And Papa is repeating what I already do. How many of us were here last Sunday? I told you, write everything, your expectation for the year. Write it. How many of us were here?
Wangapi walikuwa hapa wakati anasema?
I told you to write all of them and submit it to me. Have a copy and I will have a copy. How many of us remember?
Wangapi wanakumbuka alisema kwamba tulete?
So you see, Papa came since I dropped him in the house on Friday. Was it Friday? I have not seen him again till this morning.
Hajamuona baba toka Ijumaa alipompeleka nyumbani.
So it's not that now I don't used to stay. Now I'm married, so when you come, we don't, I have to attend to my wife. Hallelujah.
Amen.
So it's not that we are together that we'll be even having conversations concerning church. So everything that he's saying shows that the Spirit of God is at work here. Amen.
Amen.
So please make sure that you write them, bring them on Friday, and as the Lord leads him to do whatever he has placed on his heart to do. I believe this month and the month of March will determine that indeed 2023 is your good year.
Amina.
Amen and amen. Lift up your hands wherever you are.
Amen. Tunyanyue mikono.
It is our tradition.
Ni tamaduni yetu.
We sow a seed in a week.
Tunapanda mbegu kwa ajili ya wiki.
Our prophetic seed in a week.
Hii mbegu kwa ajili ya wiki ijayo.
No matter how much you give to God, every seed you give has its own assignment.
Haijalishi unatoa kiasi gani kwa Mungu. Kila mbegu unayotoa ina kazi yake.
So we take our prophetic seed, we indicating what we want to happen in our week.
Tunachukua mbegu zetu kwa kile tunachotaka kitokee kwenye wiki inayofuata.
Wherever you are, take a seed in your hands.
Popote ulipochukua mbegu yako,
20,000, 10,000, just make sure that you take a seed.
hakikisha unachukua mbegu.
Now, Father, this is my seed, this is my prophetic seed for the week.
Baba, hii ni mbegu yangu kwa ajili ya wiki ijayo.
That this week, by my seed, let this seed be that key that will open that door.
Kwamba wiki hii inayokuja kwa mbegu yangu, acha ikawe ni ile funguo ambayo itafungua ule mlango.
Let this week, this seed be that key that will open that financial door, that will open that marital door, that will open that contract door.
Acha hii mbegu ikawe ni ile funguo ambayo itafungua ule mlango wa kiuchumi, mlango wa ndoa, fungua ule mlango wa mkataba kwa mbegu yangu.
By my seed, Isaiah 22:22, and the keys of house of David shall be given unto you, and you shall open and no one can shut, and you shall shut and no one can open.
Isaya 22:22. Ile funguo za nyumba ya Daudi utapewa. Utafungua na hakuna atakayefunga, na utafunga hakuna atakayefungua.
By your seed in your hand this morning, may every door you will declare be made open.
Kwa mbegu yako mkononi mwako. Amen.
Sema amena kubwa.
Amen.
May every door you will declare may it be opened by your seed.
Amina.
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Amen.
In Jesus' mighty name we pray.
Amina. Amen.
Amen. Just come and drop it on in front of the altar if you have.
Kama unaye njoo uweke mbele ya madhabahu.
Quickly. Quickly.
Tafadhali njoo uiweke mbele ya madhabahu.
Just drop it if you have. The rest of you, lift up your hands.
Kama tafadhali nyanyua mikono yako.
We are going to make our declaration for the year
Tunakwenda kufanya declaration yetu kwa ajili ya mwaka.
2023, my year of new things. 2023, my year of new life. 2023, my year of new testimony. Lift up your hands. Ready, go. 2023. Jamani, I know you are tired. You do this, you are going. The little strength in you, let's just use it. 2023. 2023. 2023. Amen. Lift up. May the Lord bless you.
Amen.
May the Lord cause his face to shine upon you.
Amina.
May the Lord give you peace that surpasses all understanding.
Amen.
As you step out of your house this week, you shall not return back the same way you left.
Amen.
You shall return back to your house with that testimony.
Amen.
And by the grace of God upon the father of the house, we declare this week you are blessed.
Amen.
This week you are blessed. You shall see the evidence of God in your life. Evidence of God in your career. Evidence of God in your business. Your going out is blessed. Your coming in is blessed. You are blessed all round. In the name of God the Father. In the name of God the Son. In the name of God the Holy Ghost. Sema amena kubwa. Sema amena kubwa. Sema amena kubwa. As your hands remain standing, let's share the grace and fellowship together. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the sweet fellowship of the Holy Spirit rest and abide with us now and forevermore.
Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina.
Amen. And surely God's goodness and mercy shall follow us all the days of our life.
Hakika wema na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yetu, tutakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
We shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Amen.
Look at your neighbor and tell your neighbor, this year, have a vision and the Lord will fulfill them.
Angalia jirani yako, mwaka huu kuwa na maono na Bwana atayatimiza.
Shalom.
Amina.
Many blessings to you. See you back here on Friday, God willing.
Tuonane Ijumaa Mungu akipenda.
God bless you all.
Mungu awabariki wote.
Those who are coming for the first time, just sit.